Hey, mambo vipi? Na leo katika Tech Tech Reviews za Ubepari PC nimekuletea a latest laptop kutoka HP ambao iko powered na Intel ikiwa na artificial intelligence ambayo ni first artificial intelligence kuwa introduced katika laptop za Intel, kwa maana ya kwamba HP na Intel wakiwa wamefanya collaboration. Let us unbox together ikiwa ni brand new latest ya mwaka 2024 14 generation. Okay, so kwa majina hii laptop inajulikana kama HP Spectre ambayo ni X360 laptop ikiwa ni 2 in 1 laptop, kwa maana ya kwamba unaweza ukaitumia kama tablet, unaweza ukaitumia kama tenti, ukaitumia kama stand au ukaitumia kama traditional laptop. Na processor yake hii hapa ni Intel Core Ultra 7 processor ambayo inakuja na series ya 155H, kwa maana ya kwamba imebadilika kutoka mtindo wa zamani ule pale, mfano inakuwa ni 8 generation inaanza na 8, 7 generation inakuwa na 7, C 12 generation inakuwa na 1 2 na 13 generation inakuwa na 13. Hizi saizi ambao ni 14 generation yenyewe inakuja na 15 5H au inaweza ikawa ni 15 0U, it depend na aina ya laptop kama ni Envy au ni Omen. So kwa hii hapa HP Spectre ambao ni best kwa ajili ya heavy task yenyewe inakuja na 15 5H ambao ile 1 ina stand for the series, kwa maana ya kwamba hii ni first series ambao ni kwa maana ni 14 generation. Kwa tunategemea wakija wakileta 15 generation itakuwa ni 255H, kwa maana ya kwamba ni second series ambao ni 15, kwa maana kwamba ni 15 generation. Lakini pia hii laptop iko na cores 16 ambapo hizo cores zimegawanyika katika two cores ambazo ni main cores na cores moja ambayo ni subsidiary kadogo kwa ajili ya kazi ambayo nitaielezea hapo. So hizo main cores ni efficiency cores, lakini pia na performance cores. Efficiency cores ni kwa ajili ya zile task ambazo ni light task, ni kwa mfano kama unafanya website, unaingia una search vitu katika mitandao au unafanya document editing, ndio kwa ajili ya efficiency. Na performance cores zenyewe ziko sita, lakini efficiency cores ziko nane. Performance cores zenyewe sita zipo kwa ajili ya heavy task, kwa mfano kama unafanya gaming, video editing au Photoshop, ndo performance cores zinakuwa zinafanya kazi. Lakini pia kuna extra two cores ambazo zenyewe ni subsidiary. Hizi extra two cores zenyewe zipo kwa ajili ya low efficient task ambazo zenyewe zinakuwa zinafanya kazi kama zile main cores ambazo ni efficiency na performance cores zikiwa hazifanyi kazi, kwa maana ya kwamba inakuwa inawezesha hii laptop yako. Ndio maana katika website ya HP kama utatembea utakuta wamekwambia kwamba hii ndo most ever built Intel ambayo inakaa na chaji kuliko laptop nyingine yoyote, kwa sababu ya hiyo low efficient core ambayo ni two cores. Yenyewe inakuwa inakuwezesha pale unapokuwa unafanya very very light task katika laptop yako, ambapo inakuwa ina switch off ile efficiency core na performance core, kwa hiyo inakuwa ina extend muda wa laptop yako kukaa na chaji. So utakuja kuona hii laptop ukienda kuitumia utakuta inakaa na chaji muda mrefu kuliko laptop zote za HP zilizowahi kupita. Okay, na kitu kingine ambacho ni kizuri katika hii laptop ni kwamba ina maximum boost frequency ya 4.8 GHz, ambapo jinsi inavyokuwa ina operate speed ya processor yako huwa inategemea na core ipi inakuwa inafanya kazi. Kwa mfano, ukiwa una operate laptop yako katika performance cores, kwa maana ya kwamba unakuwa una operate heavy task au unaipa heavy load laptop yako, ita operate katika speed ya 4.8 GHz. Lakini ukiwa una operate katika efficiency cores, ambapo labda unafanya huko kwenye website au unafanya document editing, itakuwa ina operate kama ni nyingi, itakuwa ina operate katika speed ya 3.8 GHz. Na kama una operate katika low efficient core, ile ambayo inakuwa ni necessary kwa ajili ya kutunza chaji na kazi zile labda unazifanya ni moderate high, zita operate mpaka 2.5 GHz. Lakini pia kama unakuwa unashuka zaidi kwamba ni task unakuwa una perform ni ya kawaida, tunasema katika base frequency ya performance cores, yani unafanya kazi ambazo ni performance, lakini labda unafanya light gaming au unafanya video ambazo ni hizi za kawaida katika apps ambazo sio high demanding katika graphics. Kwa mfano labda unatumia Final Cut au unatumia hii hapa CapCut, basi itakuwa ina operate katika base frequency ya performance ambayo ni 1.4, na kama unafanya efficiency task itakuwa ina perform katika base frequency ambayo itakuwa ni 900 MHz.
Na kama utakuwa unafanya low efficient, basi itaoperate katika base frequency ya 700 megahertz. So utakuwa unaona hii laptop jinsi ilivyo na AI technology built in inside, ambapo inakuwa inasaidia kuoperate with respect to kazi ambayo unakuwa unaipatia na workload inahitaji speed ya kiasi gani. Yenyewe automatically inakuwa ina adjust katika cores husika ambazo zinatakiwa zi operate, ambazo zote hizi hapa ziko built in katika one core. Tulizoea zamani laptop unakuta inakuwa ina CPU hapa, alafu inakuwa ina dedicated graphics yake pembeni, lakini kwa teknolojia walioitumia hapa Intel wameunganisha cores zote katika sehemu moja, yani efficiency cores, performance cores na low efficiency cores iko pale. Lakini pia kuna NPU ambao ni Neural Processing Units ambao ni AI Intel Boost Technology ambao yenyewe iko katika single CPU ikiwa ina enhance high performance pale unapokuwa unafanya heavy task zako katika hii laptop. Okay, lakini pia laptop yetu tukija katika specification za memory pamoja na storage, ina memory ya kwa maana ya RAM ya 16 GB ambayo ni RPD DDR5 ambayo ni high speed katika kusoma taarifa, lakini pia ina transfer ya data kutoka faili moja kwenda faili nyingine kwa haraka zaidi. Lakini pia ina SSD storage ya 1 terabyte, lakini unaweza kukuta ambayo ina 2 terabyte and extra depending if your configuration unataka iwe na storage ya kiasi gani, kwa sababu storage ni upgradable, lakini RAM ni built in ambayo ikija ni 16 ni 16, kama ni 32 ni 32 GB, of which 16 GB ni nzuri sana kwa kazi hizi za heavy task, inafanya kazi fresh kwa sababu pia ya speed yake kuwa kubwa. Okay, hii laptop pia ina graphics card ambayo hii graphics card yake inakuwezesha katika heavy task, kwa mfano gaming, Photoshop, video editing, 3D model rendering, inakuwa ina speed kubwa, hauwezi ukalinganisha na zile laptop zilizopita za Intel. Japo hii Intel ni Intel Arc Graphics ambayo ni integrated katika CPU, lakini iko na spidi kubwa kwa sababu kuna extra, sawa, integrated NPU ambayo ni Neural Processing Unit ambayo ndio tunasema artificial intelligence ya Intel ambayo inakuwa ina boost performance pale unapokuwa una operate hizo task zako. Kwa mfano, moja ya kazi ambazo inakuwa inasaidia hii artificial intelligence ya NPU, yani ni extra kwamba kuna unapata GPU, kuna pata NPU. Hii NPU kazi yake ni kuenhance performance kutokana na kwamba unafanya kazi inahitaji performance kubwa, so iko pale kwa ajili ya kuoptimize, ku make sure una perform katika heavy task na inakupa performance ambayo ni smooth bila kupata lagging wala stucking, na kazi yako inakuwa inaenda vizuri. Kwa mfano, inaweza ikawezesha editing ya video yako ikawa vizuri, yani ikaenda smooth na kwa haraka, lakini pia rendering yake unapokuwa una export inakuwa iko chapu kabisa bila kuona delay wala kuona kwamba hii laptop labda inafanya taratibu, no, kwa sababu ile AI technology inakuwa inawezesha pale. So ni moja ya laptop ambayo naweza nikasema sio ya kuikosa, kwa sababu tunajua artificial intelligence ni kitu ambacho kina optimize anything. So ina maana with this laptop you can do anything ambacho unataka kufanya katika kazi zako. Unataka kufanya 3D modeling, ita support. Unataka ucheze high end games, ita support. Unataka ufanye video editing 4K, ita support. Unataka ucheze 4K videos, ita support. Unataka si ufanye website developers, ita support. Unataka ufanye coding, forex, accounting, kila kazi ambayo ni heavy task, architecture, sijui engineering, it will support drawings and everything. Itakuwa ni ita run smooth with high performance wala bila kustuck na kupa desired results. Lakini pia ipo na feature ya kuconvert text to image. Tukija katika upande wa design hii laptop bana, design yake ni sijawahi iona kabla, naweza nikasema ni improvement kubwa sana katika Intel, kwa maana ya kwamba ina Nightfall black color cha kwanza, ambao ni aluminium chassis kama kawaida, bila kusahau ina diamond game cut design au si ambao ni nzuri sana, inafanya laptop ionekane luxury. Bila kusahau ina port za type C port ambazo ni mbili, moja kwa ajili ya charge na nyingine kwa data transfer, ambayo ina speed kubwa ya data transfer, yani gigabyte per second, a lot of gigabyte inakuwa ina transfer per second. Bila kusahau ina USB type A ambayo pia ni kwa ajili ya data transfer, ambayo yenyewe ina speed kubwa sana kuliko zile data transfer za USB port katika laptop ambazo ni za previous au tunasema zilizofuatia katika hii hapa Spectre. Ina new Spectre logo, bila kusahau ina backlight keyboard ambayo inakuwezesha kutumia laptop hata kama uko katika mazingira yale ya dim light au mwanga mdogo. Na kitu kingine, hii laptop bana, wamezingatia screen size yake ambayo ni 14 inch na aspect ratio yake ni 16 kwa 10. Hakuna laptop ambayo ina 16 kwa 10 hata siku moja. Hii ndio laptop ya kwanza ambayo ina 16 kwa 10 aspect ratio. Bila kusahau ina OLED display, kwa maana ya kwamba ina 2.8K OLED display ambayo inaweza kusupport 4K, ambayo 4K inakuwezesha katika kuexport video 4K, pia kucheza games ambazo zina support 4K. Bila kusahau inakuwa inakupa sharper image ambayo inakuwa ina contrast nzuri, lakini pia inakupa muonekano mzuri na uhalisia mzuri na mwanga mzuri na image ambayo ni very stunning kwa sababu ya hii OLED display.
Tunajua OLED display yenyewe ni kwa ajili ya kukupa sharper image, lakini pia contrast nzuri, inakupa color depth nzuri, na ile pale tunasema contrast labda ya deep black inakupa vizuri, ndio feature ya OLED. Na kitu kingine ina IMAX technology powered, kwa maana kwamba zile premium movies, videos au stocks video ambazo ziko katika IMAX ukiwa unaziplay katika hii laptop zinakuwa zinakupa brilliant display pamoja na visualization ambayo ni nzuri na color depth nzuri na contrast nzuri. Na hata ukiangalia sticker yake, design yake ni tofauti na sticker zote za HP. Ni sticker nyeusi ambazo ni nzuri, ziko powered na Intel Evo. So this laptop is one of the best. My honest review, kutokana na ambacho mimi nimekiona na baada ya kuitumia hii laptop, ambacho nimekipenda labda ambacho naweza nikamshauri mtu mwingine kuweza kutumia hii laptop, ni uwezo wa artificial intelligence katika kugenerate text to image, lakini pia kuweza kugenerate text to videos, na kitu kingine ni uwezo wake wa kamera katika kutrack sura yako. Kwa mfano kama unafanya Zoom meeting, tulizoea unafanya Zoom meeting lazima ukae wewe unaangalia PC yako hivi usicheze cheze, lakini unaweza ukasimama ukawa unafanya movement zingine, kamera inakuwa inakutrack unapokuwa unaenda, inakutrack, inakutrack, inakutrack. Alafu kitu kingine ambacho nimekipenda katika hii laptop ni kwamba unaweza ukaweka tunasema ni hand toggle, kwa maana kwamba unaweza ukai enable screen yako bila kuishika, ukawa una change la mfano labda kurasa, ukawa una change nyimbo, kama ni movie una change kwa kufanya tu hivi, inakuwa ina sense bila kugusa kioo chako, ukapause, ukamove hivi, ukamove hivi, movie nyingine uka next, uka next, something like that, ambacho ni kitu ni kipya kutokana na artificial intelligence ambayo iko enhanced au built in katika hii laptop ambayo ni integrated. So na kitu kingine ambacho mimi nimekipenda zaidi katika hii laptop ni speaker yake. Haziko powered tena na Bang and Olufsen ambazo tumezoea. Hii ni speaker ambazo ziko powered na Intel yenyewe wameidesign, ambazo zina voice kubwa, unapokuwa una play unasikia very clearly na bila kusikia ile labda mikwaruzo, unasikia sauti kama ni sauti, mdundo kama ni mdundo, bass kama bass. So ni kitu ambacho ni very attractive and beautiful. Na kitu kingine ambacho nimekipenda ni kwamba artificial intelligence ambayo iko enhanced katika laptop inakuwezesha noise cancellation au tunasema noise reduction, kwa maana kwamba unaweza ukafanya Zoom meeting hata ukiwa stendi ya daladala unapiga kelele, lakini sauti za watu hazitasikika, inakuwa inachuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiona ni special sana katika laptop, hivyo inakuwa haikupi lazima kwenda sehemu ambayo imetulia sana ndio uweze tu kusema niweze kunanilii kufanya Zoom meeting, kwa sababu ya huo uwezo wake ambao umewezesha noise reduction. So unafanya video conference bila kumpa disturbance upande wa pili. Kitu kingine ambacho nimekipenda ni uwezo wake wa kutunza chaji muda mrefu, ambapo inakaa na chaji mpaka masaa 15 ya video playback background, lakini pia ina uwezo wa kujaa nusu, yani asilimia 50 ukichaji ndani ya dakika 45, na ni laptop ambayo unaweza ukatumia hata ukiwa nje ya circuit au nje ya umeme bila kujali kwamba itaisha chaji, kwa sababu ina low efficient cores ambayo niliwaambia kwamba ile inawezesha kwa ajili ya kukaa chaji muda mrefu pale unapokuwa una perform very low task. So ni kitu ambacho ni advantage katika hii laptop. So yani ni must to have this laptop. If you have money, make sure you get one. It's one of the game changer katika laptop za Intel zikiwa collaborated na HP, na nimeona katika performance na in terms of security, in terms of efficiency, it's a super amazing laptop to have in the market. Iko rated kwamba iko better kuliko hata M2 ya MacBook ambao tunaona ni ya mwaka 2022. So ni laptop ambayo sio ya kuilalia macho. Kama una pesa na budget nzuri, make sure you upgrade to this laptop. Okay, bila kusahau hii Intel Arc graphics card iko na features kama XeSS ambayo ni feature ya artificial intelligence. Kazi yake kubwa ni kuoptimize game zako. Yaani kwa mfano una play games ambazo hii laptop labda haisupport, yenyewe inakuwa inawezesha hii laptop kuweza kusupport hizo games. So unakuta high end games ambazo ni za mwaka 2022 zote zina support katika hii laptop na hamna kustuck wala kulag, ndo kazi ya XeSS. Lakini pia iko na ray tracing, ambapo ray tracing ni kwa ajili ya reflection ya light, kwa maana ya kwamba inaleta real visualization, yani ya real time image katika laptop yako unapokuwa unacheza games with smooth frame rate bila kustuck wala kulag, kwa maana ya kwamba unapokuwa unacheza game yako unakuwa una ile actual visualization, na unahisi kama nawe uko katika game, yaani inaleta uhalisia wa game pale unapokuwa unaicheza, ndio kazi ya ray tracing. Lakini pia laptop inakuja na chaji yake ambayo ni chaji original kutoka HP, ni chaji nzuri kabisa hiyo hapa. Inakuja na power cable yake pia, bila kusahau inakuja na user guide manual ambayo inakuwa inakuwezesha namna ya kuitumia laptop na kuweza kupata zile features ambazo Intel na HP wamekusudia mtumiaji uweze kuzipata na kuziaccess ili kuweza kufacilitate matumizi yako na pamoja ku enhance performance ya zile apps zako kwa ajili Ajili ya kuenjoy everyday task pamoja na kazi zako. Okay guys, na kitu kingine ni kwamba ina eye safe technology, kwamba ina teknolojia ya kukinga macho yako pale ambapo unakuwa umetumia hiyo laptop ya SPECTRE kwa muda mrefu, inakuletea ujumbe kwamba bana, umetumia laptop hii kwa muda mrefu, hivyo ni muda wa kupunguza muda wa matumizi ya hii laptop kwa sababu unayaweka macho yako katika hatari. Lakini pia pale unapokuwa unatumia laptop yako, kama utakuwa umesogelea sana katika laptop yako kwenye screen, inakuletea pia ujumbe kwamba bana, rudisha sura yako nyuma, uko karibu sana na laptop, hii ni hatari kwa afya ya macho yako. Hivyo inakuwa inakusaidia dhidi ya matatizo kama ya macho kuvuta, lakini pia dryness of eyes au ukavu katika macho ambao huweza kwenda kupelekea maumivu ya kichwa na matatizo mengine ya macho. So ni kitu ambacho nimeona ni eye safe technology ambayo ni very important, kwa maana ya kwamba kwa raundi hii hapa HP kwa kushirikiana na Intel wameweza kujali macho ya watumizi wao na hivyo kuensure safety katika macho, kwa sababu tunajua electronic devices zetu hizi zinaharibu macho kwa kiasi kikubwa sana kutokana na blue light ambazo zinakuwa zina emit. Lakini pia hii hapa laptop ina low blue light emit ambayo yenyewe inakuwa inakuwezesha kutumia hii laptop bila kuletea matatizo katika macho yako pia.